Sikopeshi wala siuzi, miwa kumia nikipenda ndo napenda mazima. Jibwa bwege nafata miluzi, peku navamia nikitekwa natekeka mazima.
Zai Kijiwenongwa hapa nafikiri mnanifahamu. Sana sana watu wengi mnapenda kuniona kwenye mastori, kusikiza mastori, lakini leo nimekuja kivingine na hapa studio na mgeni wangu anaitwa Salha Abdala. Nafikiri mmemuona. Leo kanitembelea, kuna mawili machache ambayo tutakuwa tuongee mimi na yeye. Si ndio Bi Sara? Kwa hiyo tutamsikiliza hapa atujuze yapi yanayojiri kwa sababu kitambo sana Bi Sara. Karibu sana.
Asante.
Bi Sara, ulisema kwamba una mambo mengi sana kuongelea leo. Sasa sijui ni yapi ili watu wasikilize katika GeahTv wakusikie unataka kuongea kitu gani?
Mi nataka niwaambie tu kwamba nimekuja na kazi mpya ambayo nimefanya na Kayumba Juma.
Ndio. Ndio.
Nimefanya naye kazi inaitwa Nitajaribu.
Nitajaribu.
Sio taarabu. Sasa hivi nimekuja upande huu mwingine. Kwa hiyo tuna cover huku na huku, si unajua.
Lakini Bi Sara, kuna maneno ambayo walikuwa nasikika sikika umbea kwamba yani Bi Sara utulii kwenye taarabu upo upo, lakini mwenyewe ukiangalia wapi kuna changamoto nzuri sana katika mwenyewe ulivyoona.
Mimi ninavyoona huku kwenye Bongo Flava kuna changamoto sana za kutumia akili nyingi. Pia unatakiwa utumie nguvu, yani usitumie nguvu za kupigana, tumia nguvu za kujituma ili ufike lengo lako.
Ndio.
Lakini kwenye taarab, wasanii wengi wa taarab wameshazoea kufanyiwa kila kitu unafanyiwa. Kwa hiyo kuna utofauti, na sio mimi tu, hata Dada Isha, Mama Khadija Kopa pia nao wanafanya taarab, wanafanya na Bongo Flava. Kwa hiyo na mimi nimeamua kwenda huko.
Ndio. Kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo upande wa taarabu kuna wapa ushauri vipi washabiki wako?
Nawaambia tu wanipe support kwa sababu haya ni maisha na kila mtu anaangalia pale anapovutua ili aweze kuokoa wenzie.
Sawa. Je, ama huwezi kukutana na changamoto labda nyingi watu kukwambia labda unaringa, unatoka huku unahangaika. Hiyo nayo vipi upande wako wewe?
Mimi sijali. Yaani mtu akiniambia naringa wala sijali, haniumizi kichwa.
Sana unaangalia mazingira.
Kwa sababu mimi ndo najua maisha yangu, mimi ndo najijua, wao hawanijui.
Sana. Ndio.
Unaona, hawanijui. Yaani hakuna mtu anayenijua zaidi ya mama yangu mzazi. Kwa hiyo wao hawanijui, wanaacha waongee wanavyoongea wao, acha waelewe wanavyoelewa wao, lakini bado mimi nasimama katika nafasi yangu.
Sawa sawa.
Bado mimi nasimama katika nafasi yangu kwamba nini nataka kufanya, nafanya nini, nifanye nini ili mziki wangu ufike mbali. Kwa sababu mimi siangalii hapa, mimi naangalia kule.
Sawa sawa.
Nimeanza na taarab miaka mingi, kuanzia 2006 mpaka 2020, miaka mingi sana. Kwa hiyo acha nijaribu kwingine, tena sijaribu, ninafanya kwa sababu naweza.
Sana. Kwamba umesema kwamba changamoto nyingi sana zipo kwenye Bongo Flava, kwamba unajishughulisha na upande wa taarabu, kwamba mara nyingi sana watu huwa wanapenda kufanyiwa. Je, umetoka huku kutokana hakuna maslahi au umetoka kutokana kwamba mara nyingi sana watu wa taarabu wanazoea kufanyiwa?
Taarab kwa sasa hivi tuseme najiongelea mimi.
Ndio.
Najiongelea mimi. Mimi taarab tangu nimefanya mpaka hapa nilipofika, nimefanikiwa kulipata jina kwamba yule ni Salha basi, lakini sijapata mafanikio kama ambao wamewahi kupata. Kwa hiyo mimi naangalia maisha yangu.
Ndio.
Mziki wangu ndio maisha yangu. Nakula, navaa, naishi, nalea familia, nina mtoto, unaona, lakini yote ni mimi mwenyewe, sio mwingine.
Ndio.
Kwa hivyo kwangu mimi lazima nifanye na kingine. Yaani sio kama natoka kwenye taarab kwamba siupendi au nimeuacha au labda kama hivyo maslahi. Maslahi ambayo nimeyapata kwenye taarab ni jina.
Lakini sio nani.
Yeah, lakini sio maslahi ya kimaisha, kusema ule ukweli kabisa.
Tuliongea na Mzee Yusufu alisema mara ya kwanza alivyokuwepo yeye maslahi alikuwepo, lakini alivyoondoka kulikuwepo muziki wa taarabu unaingiliwa na kiingilio kinywaji. Lakini alivyorudi na sisi wenyewe tulikuwa tunaona kwamba inafikia tu mpaka kiingilio kinakuwa shilingi 10,000 na watu wanajaza. Je, kwa hili ukiangalia, je kama sasa hivi huoni kama taarabu itakuwa juu sana? Sababu mzee karudi.
Mimi sifanyi kazi na mzee.
Basi yani mara kwanza watu waliushusha, yani wenyewe kwanza unajua Mzee Yusufu alivyoondoka, naweza nikasema wengi waimba taarabu walishajiweka nyuma. Umeelewa? Mpaka ikafikia mtu anaweza kapiga show yake watu wakaingilia na kinywaji.
Umeelewa?
Mimi nimeshakuelewa. Tatizo ni kwamba watu wanatakiwa waelewe. Mzee kasema anarudi, taarab itarudi, si ndio?
Ndio.
Ni yeye. Sijui tunaelewana vizuri.
Sawa sawa.
Ni yeye mzee Yusuf. Mimi sifanyi naye kazi.
Sawa sawa.
Hata kama atarudisha mziki wa taarab, utakuwa kwa upande wake yeye.
Wewe.
Yeye karudi, lakini bado watu wanapiga viingilio vinywaji.
Ya kweli.
Kwa hiyo yeye atajiwekea misingi yake kwamba mimi show yangu kiingilio 10,000. Mimi mzee Yusuf show yangu kiingilio shilingi 5,000, kwamba watu watalipa kiingilio.
Sawa sawa.
Bado hajapandisha.
Ni kweli.
Bado hajanifanya mimi niishi vizuri kwa kiingilio chake yeye, kwa sababu anayepata pesa ni yeye, sio mimi.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku bado huu mziki wa taarab kwa hawa wasanii wengine bado anapiga viingilio kinywaji pamoja na kuwa karudi.
Ni kweli. Kwa hiyo Sala, basi nishakuelewa kwa upande wa taarabu wewe kwamba umepata jina, lakini kwenye nini bado mazingira ukuelewa.
Yaani bado mafanikio siwezi, hamna, sijapata mafanikio.
Ikitokea labda mzee kasema kwamba mimi nataka kufanya kazi na wewe, kwa sababu sasa hivi anaposema kwamba kuna watu wengine hawezi kuwataja afanye nao kazi, ila kuna watu ambao anawahitaji afanye nao kazi. Je, ikitokea kwamba anataka kufanya kazi na wewe Sala?
Tunakubaliana kwa sababu mimi nina mipaka yangu. Je, kama tutakuwa tunaelewana tutafanya. Ila muhimu tu kwanza mkataba uwe wa kueleweka, yes, kwa sababu mimi naudai mziki.
Mbele. Sawa sawa.
Nimeutumikia kwa miaka mingi. Singekuwa naenda kufanya kazi kwa mtu alafu bado sina ninachokipata ikawa bado niko pale pale.
Sawa sawa.
Kwa lazima mtu anaponihitaji kwenye kazi tukubaliane makubaliano ambayo yatakuwa kwangu na faida, sio kwake. Au kuwe na faida kwake na kwangu. Tuwe tuna share hivyo. Lakini ikiwa tu yeye ndo anafaidika, kama kule ambako nimetoka, mimi sioni faida ya kile kitu ambacho nafanya. Kwa hakuna umuhimu wa kuingia kwenye mkataba na mtu ambaye siwezi kuingia naye mkataba kwa maelewano ambayo mimi nahitaji.
Ndio. Sawa sawa. Bi Sala, hapa katikati tulisikia uko unaumwa. Sasa kila mtu anaongea mengi, Sala karogwa, Sala kafanya hivi, su hivi, yani hivi ninavyoongea maana kwamba kuna washabiki ambao watatuangalia wataka kujua, je, ulikuwa unasumbuliwa na nini? Je, watu wanaposema kwamba ulilogwa ni kweli au watu walitaka tu kukashifu kusema labda maradhi ya kawaida tu, ila waje wametaka tu kukutia matatizoni. Na kweli watu walikuwa wanaongea habari nyingi sana.
Najua, lakini mimi nasema kitu kimoja kwamba kuumwa ni moja ya ibada.
Lakini wewe ndio mwenye ukweli.
Unapokuwa unaumwa upo katika ibada.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kurogwa kupo, uchawi upo.
Kuna watu hawaamini sana.
Uchawi upo, hayajawakuta.
Sawa sawa.
Yaani ambaye haamini hayajamkuta.
Hajawakuta. Ni kweli.
Yakimkuta ataamini kumbe hivi vitu vipo, kwa sababu ikiwa Mtume Muhammad alirogwa, mimi ni nani wasiniroge? Ikiwa watu wapo wenye hasada na mimi, wenye choyo na mimi. Mimi sijakamilika. Kuna watu wananipenda, kuna wengine hawanipendi. Kuna wengine wananiongelea vizuri, kuna wengine wananiongelea vibaya. Na ili ufanikiwe lazima uwe katika maisha ya upendo, uchukiwe, usemwe, uzomewe, uchekewe, hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kuumwa kwangu kumechangia vitu vingi. Mungu alichangia kwa sababu ndo alipanga niwe pale, lakini pia shirki ilikuwepo ndani yake, ilikuwepo.
Na ushirikina. Kuna watu sana wamegombana nao au tu mtu tu kaamua tu kufanyia husda tu. Maana unajua kwa sisi watu wa Uswahilini tuna imani kwamba mtu anaweza kukuroga kuonea wivu, labda Sala anapendeza, labda anajua kuimba, labda hivi, yani hivyo.
Mimi kwanza sina story ya kugombana na watu.
Ila husda tu za watu.
Sina kabisa story, sipendi katika maisha yangu kitu ambacho nakikwepa ni kugombana na watu, kwa sababu maisha yangu mimi yanategemea watu. Kwa hiyo ugomvi mimi kwangu sio mahala pake. Napenda tufanye kazi, nikikuona wewe ni mkorofi, nikikuona unaniletea habari ambazo mimi sizielewi, na kukalia mbali, ili tukionana tusalimiane, maisha mengine yaendelee. Lakini huwa nikiona mtu simuelewi, hata kama nikiwa nafanya kazi na wewe, naacha kabisa, kwa sababu sipendi matatizo.
Kwa Sala amekuroga tu bila sababu yoyote. Bado jibu langu ndio mimi nizungumze.
Sababu wanazo wao, yani yes, aliyefanya hivyo ndo anajua sababu ya yeye kufanya hivyo ni nini.
Wanazijua wao.
Mimi sijui.
Jamani, watu wabaya. Watu wabaya sana Sala. Kwa kipi hasa umewakosea mpaka iwe hivyo? Ulituambia kwamba una jambo jipya ambalo umetuletea. Labda ni lipi au labda hiyo nyimbo umesema umetunga nyimbo mpya. Tunataka tukusikize hata kidogo kwanza. Wanaotutazama.
Nyimbo inaitwa Nitajaribu, na nyimbo ameandika Kayumba.
Ndio.
Kwa sababu mimi huku bado sijapewa utunzi, ndo kwanza nimeingiza miguu.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo inaitwa Nitajaribu, na soon tutaachia video, tutafanya video Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah.
Watu wategemee vitu vizuri.
Kutoka kwako. Sawa sawa. Je, unaweza kidogo ukatuimbia kidogo? Ili tunajua kila mtu ana shauku aone kitu kipya, kitu gani kidogo tu Salha, ili watazamaji wa GeahTv waangalie, wasikilize kwamba umewajia na kitu gani, kwa sababu mimi nakuamini wewe ni muhangaikaji na unapenda sana. Unajua mtu anayehangaika unatakiwa kwanza umpe kwamba pongezi yake. Nafikiri kuna watu ambao wanakuambia Salha uko vizuri, Salha jitahidi, Salha fanya hivi, si ndivyo? Ndio hivyo tunatakiwa tupeane. Hebu tuweke kidogo kwamba kidogo tu nyimbo watu waisikie. Hiyo ndio tu.
Nitajaribu. Sikopeshi wala siuzi, miwa kumia, nikipenda ndo napenda mazima. Jibwa bwege nafata miluzi, peku navamia, nikitekwa natekeka mazima. Ndo najiuliza nino mabala, mi nikitaka ili na moyo nataka, chakunywa sana makombe ya mahaba, we ukenda ni wa saba, uniacha sishangai, wangu hajazaliwa labda, mi mtafutaji, hata ukiniumiza ni sawa, we nenda kama mpitaji, kidonda nitaweka dawa. Kama hiyo.
Sawa sawa. Salha, mfano nyimbo mimi nimeelewa. Mfano mtu mwingine akiwa anaitaka nyimbo anaipataje?
Nyimbo hiyo inapatikana, ipo YouTube. Kwa hiyo waingie YouTube waandike Salha Music, ipo pale. Waende wakasubscribe, wa like.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea sana support zao. Siwezi mimi kuwa mwenyewe bila wao. Nategemea sana support zao mashabiki. Naomba wanisupport kwa kila kitu ambacho nafanya. Kolabo nimefanya nyingi, nimefanya kolabo na Lava Lava Hatuachani.
Ndio.
Nimefanya kolabo na Kisamaki ambayo inaenda kwa jina la Vumilia, ambazo hizo zimetoka.
Ndio.
Nimefanya na AB Skills, kuna mnanda tumefanya kama mchiriku fulani hivi ambao tumefanya na AB Skills, hiyo bado haijatoka.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo naomba wategemee kolabo nyingi. Nimefanya na Neighbor, nimefanya na Lux Diva, mtoto mmoja hivi ambaye naye anakuja kwenye Kisingeli, nimefanya naye. Na soon naenda kufanya na J Melody.
Sawa sawa.
Ila hiyo itakuwa ni kazi yangu kama hivi ambayo nimekaimba.
Yaani Salha nakubali sana.
Kwa hiyo naomba support zao nyingi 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 nyingi.
Ila Salha, hiyo nyimbo yako ambayo umetuimbia hapa inahusiana sana na mapenzi. Na kwa sasa hivi watu wengi sana wanapenda kuimbia nyimbo za mapenzi. Mara nyingi sana watu wanatokea. Ndio maana sasa hivi utakuta kila msanii lazima aimbie mapenzi. Na imani watu ndio wanachokipenda, si ndivyo?
Na ndio vitu ambavyo mapenzi yameteka dunia.
Sana.
Kwa hiyo wengi wanaumizwa, kila mtu analia kwa vyake.
Kila mtu analia hivi hivi kuona.
Wengine wanalia wanapendwa, wengine wanalia wanatendwa. Kwa hiyo nyimbo ya Nitajaribu imezungumzia kwamba mimi ni mwanamke, tumeimba wawili.
Ndio.
Kayumba kaimba kwa nafasi yake na mimi nimezungumzia kwa nafasi yangu kwamba nitajaribu labda nitampata mwingine, kwa sababu mimi ninapompenda mtu napenda yani mazima. Huwa sijaribu kupenda, ninapopenda napenda mazima. Kwa hiyo kuna mwanamke ambaye naye yupo au mwanaume anapompenda mtu anampenda moja kwa moja na kumwamini moja kwa moja, kumbe yule unayemwamini sio. Kwa hiyo ndio maana nyimbo inaitwa Nitajaribu. Kwa hiyo kama nafasi zote zimeisha mpaka wanaume 7 wamepita, kwa hiyo basi hata wanane atakuja tu. Nitajaribu, siwezi kuvunjika moyo.
Tukuulize mara kwanza tulikuwa tunakuita Salha Mrs. Hamakio.
Mama.
Unaona eh? Lakini sasa sijui kwa sababu unaambiwa kwamba kuna kauli inasema wazazi huwa hawaachani. Sasa sijajua kwako wewe, labda kwa nje ya watu tunajua mmeachana, lakini wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako anachombeza chombeza kidogo, au ndio mmeachana kabisa, zaidi ya huduma tu ya mtoto.
Mimi na Hama hatuko katika mahusiano muda mrefu sana.
Kweli lakini
Yaani tuliachana, yani mpaka saizi Radhina na miaka 4. Tuliachana tangu Radhina na miaka 2. Yeye ana mahusiano yake, mimi niko katika mahusiano yangu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mtu, jamani.
Tukuite nani sasa? Maana tuseme Mrs. nani, maana ile ya Makiu tuachane naye kwa sababu mwingine unajua anaweza kusema umetoka kwa mmoja nani? Sio na anataja jina sasa tulikuwa hapa ili kila mtu ajue kwamba wewe sasa hivi mtu wa mtu. Yaani Mrs. fulani ya Makiu akae pembeni tena.
Mimi siwezi kulikataa jina la Salha wa Hammer, halikimbiliki kwangu kwa sababu aliwahi kuwa mume wangu.
Ndio sana. Sana ndio likujua sana.
Pia kingine jina lile la Salha wa Hammer ndio lilinitangaza watu wengi wakanijua zaidi. Jina hilo la Salha wa Hammer Nashindwa kulikataa kwa sababu watu wengi ndio wanavyoniita, lakini japokuwa siko katika mahusiano na yeye.
Na huyu mchumba mpya ajisikii vibaya labda?
Ana hizo kwa sababu anajua mimi naishi naye vipi.
Ana hizo. Sawa sawa.
Na anajua mimi na Hama ni kwamba tumebaki kuwa wazazi kama wazazi wengine.
Kuna wengine Sala, lakini pamoja watu wanaume wengine wanajenga kwamba wazazi huwaga hawaachani. Labda mtu mwingine anapotokea kutamka jina la mzazi mwenzio, mwanaume sote wenye roho hizo, mwingine huwa anajisikia vibaya, mwingine anachukia, anahisi kama ni mahusiano ya kisiri. Sasa kwako wewe umesema kwamba mwanamume wako huwa hana hizo.
Na alafu mimi wakati watu wananiita hivyo wala siko naye. Yaani wala siko naye.
Washaizoea.
Sasa sina jinsi yani. Lakini yeye mwenyewe anaelewa mimi ni Salha wa nani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumsema yeye ni nani.
Sasa utakuwa utajie jina la mpenzi mpya ili watu sasa ile misezi ya Makiu iwekwe pembeni. Pamoja sana ni mzazi mwenzako, lakini huyu mpya naye umweke tumjue.
Bado.
Bado wapi Sala?
Bado watamjua tu, watamjua kwa sababu kila kitu taratibu.
Ehe.
Mpaka ama walijua baada ya kunioa, si ndio?
Ndio.
Basi na yeye akinioa watajua Salha sasa ni Salha wa nani.
Jamani, umesikia? Anataka paka atakapokuja kuolewa ndo tutakapojua kama Sala Sala. Lakini mimi labda nyingine ya nyongeza kwamba unapo labda kama hivi ulivyosema kwamba unatarajia kutoa nyimbo mpya na watu wakupokee vizuri, na wewe mwenyewe labda unatoa ushauri gani kwa mfano kwa wasanii wengine hawa wa kike ambao hawajatoka, kama ulivyosema kwamba kuna wengine wapo kwenye taarabu ni siku nyingi, wana majina lakini hawajifikiri kusema labda wahangaike kama unavyohangaika wewe.
Mi nawaambia wajitume, maisha yako ni yako mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwanza wajitume, kingine waache tantalila nyingi, yani kuongea vitu ambavyo havipo, kwa sababu unakuta wasanii wa taarab ni watu ambao wanajituma, lakini sasa kinachowakosti baadhi yao tantalila, yani unaongea sana kwamba mimi Zai namjua, maisha ya Zai nayajua.
Maneno mengi.
Fikiria maisha yako, acha kukaa kumzungumzia Zai. Zai ana maisha yake. Embu wajijue wao ni nani.
Sawa sawa.
Jijue kwa nini Mungu alikupa wewe kipaji. Kipaji chako unakitumiaje? Sio kesho na kesho kutwa uje ukifungie maandazi.
Sawa sawa.
Fikiria kipaji chako unakitumiaje. Wajitume, waache kukaa kama hivi ambavyo wanaona mimi na haso niko mwenyewe. Kwa hiyo na wao watumie akili zao kufikiria wafanye nini, yani wakifanye kitu gani. Yani wajijue mimi ni nani, nataka nifanye nini.
Ndio.
Waamke, mziki wa sasa hivi sio ule.
Wa zamani.
Ukitegemea kubebwa, wa kukubeba atachelewa kuja kukubeba.
Sana.
Mpaka wewe unataka kuja kubebwa, wewe ushachoka kubebwa ndio mtu anakuja na kubeba. Jua wajiongeze, wafanye kazi kwa bidii, waongeze, yani kuwe na upendo, mshikamano, maelewano, maugomvi, maneno maneno ya ajabu, kusemana semana, yaishe.
Na hapo hapo kwenye ugomvi, mara nyingi sana nyinyi wanawake mnapenda ile, yani unajua waimba taarabu wengi wanakuwa wanakorofishana, utakuta huyu anamtumia madongo huyu, yani kiufupi wanakuwa hawana umoja. Hilo nalo unalionaje?
Shule nayo pia inachangia katika uimba taarab.
Kama mlivyomsikia Salha Abdalla alivyotuelezea kuhusiana na mambo yake. Sasa nilikuwa na swali la kumuuliza Sala. Je, ikitokea labda Hammer Q anataka kufanya collab na wewe
Hiyo ni mambo ya kazi. Ama akitaka kufanya kazi na mimi, ataongea na mtu ambaye ananisimamia mimi, watakubaliana, mimi nitafanya naye kazi kwa sababu ni kazi, sio mambo mengine.
tofauti na mahusiano? Kwa hiyo akitokea kama mtakubaliana na mtu anayekusimamia haina shida.
Hamna tabu.
Mara ya kwanza tena Sala nilisikia kuna nyimbo ulimuimba mheshimiwa wetu wa Kisarawe.
DC.
Je, ulivyoimba ile nyimbo labda mwenyewe alikupigia simu labda kukuambia chochote au labda mwenyewe ulijisikia mpaka ukaamua kumwimbia vile? Maana kuna waheshimiwa wengi sana, lakini kwa nini uliamua kumwimbia yeye?
Kwanza niliamua kumwimbia nyimbo Mheshimiwa DC Jokate kwa sababu kwanza ni kijana mdogo, alafu mwadilifu, kingine anajituma, anajua nini wananchi wake pale alipo Kisarawe, nini wanataka, yaani anajua kuishi nao vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimpe sifa yake DC.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwimbia, ni mapenzi yangu.
Sawa sawa.
Nikiamua kumwimbia yoyote hata wewe nakuimbia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niliamua kumpa pongezi ya kile anachokifanya kwa sababu kuna wananchi ambao mbali na mji wa Kisarawe hawajui Mheshimiwa DC anafanya nini Kisarawe.
Ndio.
Yaani hawaoni zile juhudi zake, wao hawazijui. Kwa hiyo kupitia mimi watu wengine baada ya kufanya nyimbo wameanza sasa kufuatilia, kumbe ni kweli, ni kweli.
Sawa sawa.
Watu wengi wanamfuatilia, lakini kuna wengine wapo ambao walikuwa wanamchukulia poa, unajua.
Ndio.
Walikuwa wanamuona Sister Du hawezi akaongoza, lakini maneno yalikuwa akisemwa vile Instagram ni tofauti na yeye mwenyewe Jokate alivyo.
Kwa hiyo nyimbo nimemfanyia kwa ajili ya kumpongeza na nashukuru vile kazi yake anayoifanya.
Kutokana na kazi yake anayoifanya. Sawa, lakini sasa hivi kama unavyojua ni kipindi cha campaign, labda una lipi labda jingine ambalo unaweza ukalifanya au nyimbo ambazo unaweza ukatunga kutokana na campaign, au labda mwenyewe unaliwazaje hilo?
Mimi kusema ule kweli nimefanya wimbo nimemwimbia Mheshimiwa Magufuli.
Ndio.
Magufuli inaitwa Magufuli number 1.
Ndio.
Nimefanya CCM na nashukuru pale Uhuru nilipata nafasi ya kwenda kuperform. Niliperform pale Uhuru, ndio show yangu ya kwanza na perform natoka kuumwa.
Sawa, ni vizuri, lakini sasa je, unajua kwamba wewe una washabiki na watu wanakukubali, wakitaka kukupata labda wanakupataje?
Mimi waende Instagram natumia official Salha_Abdallah na YouTube Salha Music.
Ndio.
Kule wataona kazi zangu zote ambazo nimezifanya, na naomba wani support pale ninapokosea, wanirekebishe kwamba Salha hapa umekosea, wanifahamishe mimi ni binadamu sijakamilika, yani nina mapungufu yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nategemea sana maoni yao ili niweze kufika mbali.
Sawa sawa.
Ila sipendi tu mtu kuingia na kuanza kunitukana pasipo sababu. Hapo tutawakiana.
Na wanakera sana. Si unajua watu wa Easter nawe. Yaani wanakuwa na mitihani, inabidi tuvumiliane nao.
Kuna mwingine ana comment pale, yani anaandika neno zito. Yani kiasi kwamba na mimi ni binadamu ningemwandikia yeye angejisikiaje. Kwa hivyo tuheshimiane, tupeane support.
Sawa sawa. Ndio.
Nakuja, nitaendelea kufanya taarab na nitafanya mziki huu wa Bongo Flava. Kolabo ni nyingi kama ambavyo nimesema zinakuja, Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima.
Sawa sawa.
Ehe, lakini kazi ni nyingi zinakuja, naomba wampokee Salha, wanipokee.
Kwa hiyo washabiki wengi wasubirie vitu vitamu sana kutoka kwako.
Wasubiri vitu vizuri.
Sana.
Kwa sababu mtu mwenye kipaji siku zote ni ana kipaji.
Sana. Haya Sara, nashukuru kwa ushiriki na mimi. Kwanza napenda nikusifu, umependeza. Unajua kwamba wewe ni mzuri.
Jamani, asante.
Kwa hiyo naomba yani nilipenda sana, siku nyingine naomba kama nitafanya interview na uje na
Bwana yule Mister, yeye ajui mambo ya muziki, alafu hapendi pia aonekane kwenye media, hapendi kabisa.
Apende.
Hapendi.
Hasa mzigo mzuri kama huo anauachiaje, unakuja wenyewe peke yake au ndio anajiamini?
Si anaona na mabodyguard wale na mabodyguard kule, kwa hiyo anajua huko uhakika huyo.
Au sio? Jamani, kama tulivyomsikia Sara anavyosema, kama kila mtu unajua watu walikuwa na kwa sababu mwenyewe umesema mpaka itakapotokea utakapoolewa ndio utakapomtaja, si ndivyo eh?
Watamjua tu. Wasiwe na haraka.
Watamjua, lakini mimi na imani tutamjua tu kwa njia yote ile, iko siku tutakutana naye. Au sio Sara? Tutaomba tu Mungu, iko siku tutakutana naye. Kwa Sara tu, na kama anavyosema kwamba watu wengi wanakupenda na wamesema wakitaka kukupata wewe watakupata.
YouTube na Instagram.
Basi Mungu akujalie kazi njema.
Nashukuru.
Tutakapokuhitaji tena nitakuita tena.
Hamna taabu.
Sana.
Nashukuru pia kwa kutambua uwepo wangu. Wasanii wapo wengi lakini mkaona tuje tuongee na Salha Zai Kijiwenongwa.
Ndio.
Kaona hapana, lazima nizungumze naye.
Sana. Huwa napenda sana kazi zako.
Na mimi nashukuru sana.
Sababu ni mwanamke ambaye unajishughulisha na unapenda kujihangaisha, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kuna wanawake wengine sasa hivi wanapenda tu kuwa chini, kwa sababu wewe umesimama Sara kama Sara, hujasimama kwamba kama wengine wanaopenda wanyanyuliwe. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwapa support mtu ambaye anajitafutia maisha mwenyewe, kwa sababu sasa hivi kama unavyojua maisha ya zamani tofauti na sasa hivi.
Na sasa
Kwa hiyo mtu anapofikia hatua kama ya kwako wewe, ana haki ya kupendezewa kwa kweli. Uko vizuri sana.
nashukuru. Mimi napenda niwaambie mashabiki zangu kwamba naomba wanisupport popote atakaposikia, nikiachia taarab wa support, nikiachia Bongo Flava wa support.
Ndio.
Wasisikilize maneno ya watu, waniangalie mimi mwenyewe nini nafanya.
Ndio. Sawa sawa.
Na pia vile vile naomba sana sana sana, yani naomba sana waende YouTube wakasubscribe kule, wasisahau kusubscribe, yani ni muhimu sana.
Ndio.
Naomba waende YouTube wakasubscribe kule, wa like, wa comment, nitaona comment zao. Pia waje Instagram kama nilivyosema natumia official Salha_Abdallah.
Ndio.
Kwa hiyo naomba waje kule, waweke pale pia maoni yao, wapokee kazi zangu, wanipe, yani wanipokee vizuri.
Sawa sawa.
Mimi naomba tu wanipokee vizuri, ninapokosea naomba wanisamehe. Mimi sijakamilika, nina mapungufu yangu.
Sawa sawa. Ndio.
Hicho tu.
Nafikiri mmemsikia Bi Sara anakuambia kwenye mapungufu tuambiane, sio tukae pembeni tutetane, Sara uko hivi uko hivi, haipendezi.
Tuanze kusemana.
Haya, nafikiri tumemalizana na Sara.
Sasa naomba niage jamani, mimi Zai Kijiwenongwa nafikiri mnanifahamu kutoka kwenye mastori. Naomba mfuatilie Gea YouTube, mtafuata mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana ndani ya Gea YouTube. Kwa hiyo kama mtakaa mtafuatilia, kuna mengineo zaidi ya haya.